Tuombe dua. Khalifa. Dua Sharifu ipo, hii ni ya kwako inshallah. Sharifu haingiliwi. Haya, tuombe dua. Bismillah. Sharifu amegoma. Tuombe dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idha shi'ta sahla. Faj'al umurana kullaha sahla, faj'al umurana kullaha sahla, faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma salli ala ma nurid wa naj'al makhaf fatih latif. Allahumma alif baina qulubina wa ذات bainina wa hadina subul salam wa jannibna al-fahisha ma dhahara minha batan. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'na kulla wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allahumma hadha du'a minka al-ijaba wa raja al-itqan. Allahumma nas'aluka rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa sa'yan mashkura bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam.
Inshallah. Ustadhi Khalifa, nakushukuru, umegundua mtihani mbele ya mkubwa utaombaje dua. Hilo umeligundua, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ndugu zangu, tuendelee na ratiba. Naomba basi tutakuwa na wasomaji kama wawili. Tuanze na ustadhi kijana wetu hapa aweze kutufungulia Qur'ani hii inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إن في ذلك لآيات لقوم يوقنون. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
صدق الله العظيم.
Sadaka Allahu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Alhamdulillah. Naam, kijana wetu inshallah hatuna cha kumpa, namwombea Mwenyezi Mungu tu amzidishie kipaji inshallah. Hiyo ni matunda ya Ustadh Rama hayo. Simpepelei, ni matunda yake, kasoma hapa na mambo yote hapa inshallah. Hii ukipanda mti ukaona unatoa matunda unaendelea kula, watu wanakula, basi ndio faida yake. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Sasa namuomba kijana mwingine mdogo wa pili inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم.
كلا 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 بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. صدق الله العلي العظيم.
Naam, kama tulivyoona kina Rajai, kina Ankoidi, kina Ustadhi Boki walianza hivi hivi. Leo wako majuu, wako Irani huko, walianza hivi, lakini utakuta kijana, mzazi wa kijana huyu anamwachia kwenda kuchunga ng'ombe. Huyu ndio kuchunga ng'ombe huyu, kama ni kweli kabisa. Kipaji hiki si rahisi, hawapati vipaji watu wote, watoto wote. Hiki ni kipaji chake alichonacho. Sasa kama ni mzazi anajisikia namna hii, hawezi kumpa tena ng'ombe tei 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 kule, hakuna. Hii ndio kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kama ananisikia wewe mzazi, nadhani hatumsifu bure, utasifiwa bila kujua. Huyu tunamsema kwa sababu amefanya mambo mazuri, kijana mdogo, lakini mambo yake mazuri. Mungu akujalie kila la heri. Sasa ndugu yangu Ustadh Idrisa, imefika wakati wako. Nilisema mambo ya hapa mimi ndio nayaweka sawa, lakini mambo yako wewe uliokuja nayo huko wewe ndio mwenyewe. Lakini naomba niwashukuru sana wale mnayefikiria kwamba hii baraka tuzifikishe kule. Moja ni wewe, Mungu akujalie kila la heri, na wale wote ambao wanafuatana na msafara huu, Mwenyezi Mungu atawalipa. Sio kitu kidogo. Sisi tulikuwa tunafuatana na msafara kwenda kule Mbwaje Mwale, Pate, Kizingitini, ustadhi wa kule na kina Sharifu Said Ali Badawi, kina nani, tulikuwa tunafuatana huko, lakini tumepona mpaka leo, tumepona kwa baraka zao. Inshallah. Ustadhi Idris, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kufika katika kitongoji chetu, na nashukuru vile vile kutupokea. Tunasema kama jazakumullahu khairan, kama alivyozungumza kaka yangu Sheikh Isa kwamba Saidi ni mtu ambaye kwamba ni kipenzi cha watu, si Kondoa tu bali ndani ya East Africa. Tunapozungumza East Africa, yeye ni mtu ambaye kwamba sio kupumzika. Nakumbuka yeye tangu tumeachana ni kama mwezi mmoja tu baada ya kwamba ratiba zake, za Nzega kule, kisha leo tuko hapa, kisha muda kidogo tutakuwa naye tena, muda kidogo tutakuja hafla za Maulidi Mwanza. Kwa hiyo anatembea, kikubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu, na sisi na yeye ataombea kwa Mwenyezi Mungu. Kabla sijamkabidhi maiki, nilikuwa naomba kwa pande kina mama, yule mtu ambaye kwamba anahitaji kusomewa maji, basi yale maji aje yao tayari tayari, ili baadaye yale maji yatagawanywa, basi itakuwa ndio mwisho wetu. Hapa nimeashiriwa kwamba mwongozo kule kuna watu wanasubiri pia, kwa ina maana kwamba wale tujitahidi saa 11:30 tunafika wapi? Mwongozo. Sasa na anaendesha msafara pale Ustadh bin Sufyan ameshapigia na simu. Kwa inshallah nafikiri Said hapa kilichobaki ni kutupa nasaha, kisha baada ya nasaha ni dua. Hakuna kitu kubwa zaidi hapo, na hususan uombee dua hao wazee waliotangulia, hao wazee wetu hapa, na pia wale marhumu wote ambao kwamba waliotangulia siku za karibuni, akiwepo kaka yangu Khalifa Ali amefishwa Dar es Salaam, alikuwa mtu wa Mwanza, lakini kwa sababu ndio wapo tutampigia Fatiha, na wengine waliotangulia katika tangu mwaka jana ambao tumewakosa kwa sababu umri unakwenda na wengine wanazaliwa. Kwa hiyo hatuwezi sasa kutawilisha muda, naomba ungezungumza na
Ustadh Idris, nilikuwa naomba kidogo kuhusu haya maji. Kuna watu wengine wamekaa kubeza tu. Sasa maji maji, una kitu gani? Kama hutaki kunywa acha, acha tu. Lakini wanayekusudia na kunuia matatizo yao na nini, wallahi yanasaidia, ni dawa. Sisi tumekaa kule Lamu, ukisikia kichwa kinauma, wana kwa Sharifu niombee. Ukiombewa yamekwisha, ni maji naombea, unakunywa imekwisha. Lakini ajabu, mtu hapa yeye hanywi nini, anapeza kinachofanyika, utapata laana za bure. Wanaye kunywa maji wacha wanywe, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka hizo Mwenyezi Mungu ataondolea matatizo watakaye kusudia kunywa hayo maji. Nilikuwa nataka niseme hilo tu.
Naam, karibu habibi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alaziz alghaffar alqahhar aljabbar, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil abrar wa ala alihi al-athhar wa ashabi al-akhyar. Amma ba'd, tumefika tena katika kijiji chetu ama mji wetu wa Choka. Tuambiwa Choka, lakini tusema hatuchoki, hatutaki kuchoka. Tukichoka itakuwa tumeharibu kila kitu. Na mzee wetu Alimamu Rahil Ustadh Muhammad Sharif Said AlBeidh alikuwa akitupa mfano akituambia kuchoka ni mawazo. Ukiwaza kuchoka utachoka tu. Hata kuna mmoja alikuwa amelala muda asubuhi, akiamka akawa hana nishati, amesema akauliza naye asema nimechoka. Mchoka naye amechoka kulala, kulala amechoka, yasio lala. Tumekuja hapa kuchoka, maana ni shauku, ni mahaba ya kuwapenda watu wa Choka, kwa sababu wao wanatupenda na sisi tunawapenda. Vile wanavyotupenda wao na sisi tunawapenda. Ikiwa wao tupenda zaidi na sisi tuwapenda zaidi. Hatujui mpaka tushindane, tupige kura siku moja baina wao na sisi, nani anampenda mwenzake zaidi. Kwa sababu hapa alhamdulillah, kila tukija, hili ni mara ya saba tunakuja Choka hapa, yani mara saba tunakuja hapa, lakini bado hatujachoka, tunakuja hivyo hivyo. Na tuko hapa ikiwa ni kwa Sheikh Idris kama alivyotuelezea yeye ndio aliosomesha mwanzo hapa baada ya kuatiwa na Sheikh Juma wa Dodoma wa Riyadh, kisha baadaye Sheikh Idris akaenda Mwanza akamwachia mwanafunzi wake Sheikh Rama ama Sheikh Ramadhan akawa anaendeleza. Kwa hiyo tutaraji yale maendelezo yaendelea na ataendelea mpaka siku ya Kiyama. Hakika tumefurahi na haswa mara hii tumefurahi zaidi kusikia Qur'ani kusomewa na wasomaji wawili, mmoja akiwa yuko hapa anaitwa nani?
Ustadh Juma Ali na yule mdogo anaitwa Abbas. Ustadh Juma Ali na Abbas. Alhamdulillah, amesomea aya mbili Ustadh Juma Ali na Abbas, na yeye amesomea ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika karim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun, mpaka tena na kwingineko. Na tumefurahi kumwona mtoto kama huyo amesoma kwa sauti nzuri, kwa naghma nzuri. Sasa ni kutengezwa tu akalingana, akawa katika usawa wa naghma, usawa wa tajwidi na usawa mwingine. Lakini inshallah tumtarajia atakuwa ni katika wale wasomaji wetu wa Tanzania, na hii ndio bahati kubwa ya Watanzania, kwa nyinyi mna wasomaji wengi. Sisi kwetu Kenya hatuna wasomaji wengi, tuna wasemaji wengi. Hapo mna wasomaji wengi, nyinyi mna, kwa hiyo kuna wasemaji wengi, yaani wasomaji wengi alhamdulillah. Yaani ile ni katika ile riski ambayo kwamba mliopewa watu wa Tanzania, na ndio aya ambazo tunasomewa leo ndio hizo zimepewa riski. Leo tumesomewa aya katika Sura Zumar aya 52, awalam ya'lamu anna Allaha yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru inna fi dhalika laayati liqaumin yu'minun qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Na ndio tutazungumza mada hii ambao ya riziki, na ndio inayotutatiza wengi hii ni riziki. Sote tunakimbilia riziki. Nani asokimbilia riziki? Si binadamu, si hayawani. Hata hayawani anakimbilia riziki. Wote, ng'ombe, ni punda, ni simba, ni chui, ni ngamia, ni ndege, ama sivyo hivyo, wote anakimbilia riziki. Na kila mtu ana riziki yake kitofauti yake na kinamna zake. Famshu fi manakibiha wakulu min rizqi. Famshu, tembeeni, fi manakibiha, katika pambizoni mwa ardhi, wakulu, na mule, min rizqi, kutokana na riziki ya Mungu, maana riziki yote ya Mungu. Yani tembeeni, maana katafuteni kazi, masha ni kwenda kwa maguu. Maana ile riziki usikimbie, angalia Mwenyezi Mungu sema fas'au, famshu fi ma sema fas'au fi manakibiha, lakini katika swala mmepewa fas'au. Kwa hiyo kuna tofauti ya saa na masha. Saa ni kukimbia. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au, kimbieni ila dhikri, kama tulivyokimbia sisi leo Bukuni, yani endeni katika swala. Lakini katika riziki kwamba famshu fi ma, kwamba fas'au, kama kwa hivyo basi sijui ni kwa leo tumwambia famshu tukimbia, haja kwa fas'au. Yani Mungu anasema tembea, tembea tu tafute ile riziki. Hakukwambia fas'au kimbia, kwa sababu riziki hufai kukimbilia sana, ndio utaikosa sana. Riziki usikimbilie sana, riziki isikutie wazimu, riziki isikukoseshe akili, riziki isikukoseshe swala, riziki isikukoseshe ibada, riziki isikukoseshe darasa. Riziki ni riziki na ibada ni ibada. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun ma uridu minhum min rizqi wama uridu minhum yut'imun. Yani nimeumba kuomba binadamu na majini isipokuwa niabudu. Ma uridu minhum min rizqi, sitaki riziki. Mungu hataki riziki, atakamwabudu tu wewe, wala sitaki unipe chakula. Lakini sasa ile ibada, basi umefanya riziki ili upate nini? Upate kufanya ile ibada. Bila riziki utafanyaje ibada? Na riziki ni ile uliandikiwa na Mwenyezi Mungu. Wewe toka katika tumbo la mamako, basi ushaandikiwa riziki. Ukishakutoa roho, ushaandikiwa riziki, ushaandikiwa maneno manne. Ushaandikiwa maneno manne. Wewe uko ndani ya tumbo ushaandikiwa maneno manne. Umeandikiwa ajali yako, wewe utakufa kwa sababu gani, utakufa wapi, utakufa ukiwa na miaka mingapi, kwa hiyo utakufa ukiwa mzima, utakufa ukiwa mgonjwa. Ajali ushaandikwa tu. Kila anayoishi basi uishi kwa miaka yake. Na riziki yako pia umeandikwa. Hivyo ushaandikiwa kilo zako za sukari, Kilo zako za chumvi, kilo zako za sima, kilo zako za mbaazi zote ushaandikiwa, eh? Ushaandikiwa za marago, za nyama, za maziwa, ushaandikiwa. Huyu atapiga lita kadhaa, huyu atapiga
Allahu akbar, Allahu akbar.
huyu atatumia chumvi kiasi kadhaa, huyu atatumia sali kilo kadhaa. Ikishakumalizika basi wewe ushamalizika. Riziki haizidi wala haipungui. Kwa hivyo kila mtu anakula riziki yake ile iliyoandikiwa, na kama kitu si riziki yako huwezi kukila. Kitu kama si riziki yako. Wengine kama kula riziki wengine wameanza kutapika, maana si riziki yako ile. Maana kwa kuandikiwa yaingia katika tumbo, kujilazimisha, lakini hakuandikiwa. Kwa hiyo ile itakapokamilika riziki yako, basi ndio umri wako ushakamilika. Na ile itakapoandikiwa ndio ushakupata. Wala dhikusim lak hasil ladayk wala dhil ghairi la yasil. Ile uloganyiwa ndio utapewa, na ile ya mwenzako haikufikii. Ndio kaambiwa alqanaa raha wa tamu junun, yani kutosheka, kuwa na kanaa ndio raha. Ukitaka kuishi kwa raha katika ulimwengu, tosheka kile alichokupa Mungu, ndio utaishi kwa raha. Matatizo makubwa sisi hatutosheki tuliopewa na Mungu. Hata kule kupendwa pia ni riziki. Ikiamua jalia usipendwe, hupendwi, utataka kufanya nini? Upendwe utafanya nini? Na ukijalia kupendwa utapendwa, utataka kufanya nini? Wapendao hupendwa wakiwa wameandikiwa kupendwa, na achukiwao chukiwa akiwa ameandikiwa kuchukiwa. Basi usimfanyie mtu chochote kuswala kile watu wakakupenda, kile kusema mpaka hufa na wewe. Naweza kwa wewe ukafanya kila kitu, lakini watu hawakupendi tu. Wala usilazimishe bahati ya kupendwa na upendwi. Mbona fulani anapendwa, mimi nataka nipendwe kama yeye. Mbona fulani anaheshimiwa, nataka niheshimiwe kama yeye. Mbona anachukuzwa? Watu wengine hufanya hivyo, hufanya wivu kwa mtu kupendwa. Mbona fulani watu jitolea magari, mimi jitolee, basi ambaye mimi nitoe. Kupendwa ni riziki ya Mwenyezi Mungu, na kila kitu unachokipata katika dunia ni riziki. Hata sisi kuja hapa pia ni riziki. Mmeandikiwa choka, tuje kama katika riziki ya mkula hatukuja, mbona kwingine hatukwenda. Kwa pia mseme alhamdulillah, hii ni riziki pia. Na sisi pia ni riziki kuja hapa, kuja kuona watu wanaotupenda. Katika riziki ambayo Mwenyezi Mungu anachukua, hakuna kitu kikubwa kama Mungu akujalie riziki yako iko mjini kwako. Min saadati almar'i an yakuna rizquhu fi baladihi. Katika mtu kufaulu ni ile riziki yake iko mjini mwako. Leo hapa hapa wewe riziki yako. Tena ya pili, wakula kwao swalihina, na upate marafiki wazuri, warafiki wema, watu wakubwa ndio washikane na wao, ndio wapende na wao wakupende. Maana kupenda watu wakubwa ni daraja kubwa sana, kwa sababu wale watu wakubwa wakikutia katika moyo wao, na Mwenyezi Mungu kila siku anaangalia katika ule moyo wao ule mtu mkubwa, anaona jina lako, anakuona wewe, basi Mwenyezi Mungu anakurahamu na anakusikitikia na anakupenda kwa kuwa wewe unapendwa na watu wakubwa. Ndio nazoona kwambia jilazimishe sana kupendwa na watu wakubwa, kwa sababu utafanikiwa duniani na akhira. Hata siku ya kiyama watakuombea shafaa, watasema Rabbi, ulikuwa tunampenda, kwa hivyo mtie peponi. Hawatokubali wakuone wewe umeingia motoni na wao umeingia peponi. Kwa katika riziki kubwa ni kupenda watu wakubwa na kupendwa na watu wakubwa. Yaani wewe wapende na wao wakupende. Wewe wapende na wao wakupende. Na hawezi kukupenda wao mpaka na wewe wapende. Ikiwa wapendi basi na wao watakupenda vipi? Wewe utazidi kuwachukia na wewe ndio utaanguka zaidi. Kwa katika riziki ya kwanza ni mahaba, ni mapenzi. Riziki ya pili ni wewe kuwa na bahati. Wewe kuwa na nini? Bahati, yani una bahati. Bahati niyo kupendekeza, kusikizwa, kutukuzwa, kusaidiwa, ndio bahati. Wajua katika dunia ukipata vitu vitatu wewe basi lala wewe. Afia, bahati, hela. Basi nataka nini tena? Kimoja kipungua utakuwa kama tatizo. Ukikosa afia utakuwa huna raha. Ukikosa hela utakuwa huna raha. Ikiwa huna bahati huna raha, ndio utakuwa hasidi sasa. Ile kosa bahati, kuna wengine na bahati utaanza kuwahusudu wenzako. Kwa nini anapendwa? Kwa nini anasaidiwa? Kwa nini anafanikiwa? Kwa nini? Kwa hivyo hizi tatu omba kwa Mwenyezi Mungu. Afia na nini tena? Na bahati. Na nini? Pesa. Basi hizo tatu wewe basi kwambia tandika ulale maki. Una shida tena eh? Afia, bahati, pesa.
Na ukikosa basi kesha, usilale sasa. Zitafute zitapata wapi? Kwa hiyo kitu kwamba baada ya riziki kwa ni kupenda, na riziki ni kupendwa, na riziki ni kuwa na afya. Ukiwa na afya pia ni riziki. Ukiwa na bahati pia ni riziki. Lazima uithamini, usidharau. Mungu amekupa afya, usichezee afya yako. Amekupa bahati, usiharibu bahati yako. Kisha katika riziki ni mali, lakini sisi tunajua riziki ni mali tu, hatujui chochote. Si mali peke yake bwana, kila kitu ni riziki. Mali iliyofungamana na mali yote ni riziki. Ukiwa na shamba, ukiwa na nyumba, ukiwa na mifugo, ukiwa na biashara, ukiwa na magari, ukiwa na viwanja, ukiwa yote ni katika riziki ya mali tu, pia ni riziki. Katika riziki ni Mungu akakupa mke mzuri, mke mwema, mke wa dini. Wewe ukipata mke mwenye dini, mke ambaye kwamba mwema, mke ambaye kwamba anakupenda pia ni riziki. Kwa sababu kuna watu wanapata wake lakini wanapata mwanamke mkorofi. Wanapata wake lakini anapata mke hasompenda, mke hampendi yeye kabisa. Yeye anakufa na mke, mke anapona na yeye. Yeye hufa na yule mwanamke, lakini yule mwanamke hupona kwa yeye. Maana yule mwanamke hakutaki, hakupendi. Usiombe kuchukiwa, omba kupendwa. Mke wako akikupenda, maisha yote yashakuwa sawa. Dini, dunia, akhira zote ziko sawa. Lakini akikuchukia zote haziko sawa. Dini, dunia, akhira, atakusumbua kweli kweli. Takuwa muda taka hivi, muda taka kile, muda hivi, muda hivi, Hatosheki, Hana raha, hakuangalii, hakuchungi, anakuchukia, anakupa maneno kama nilivyosema. Kwa kuwa unaweza kupata mwanamke anakuchukia mpaka ile nyumba badala ya kuwa ni pepo, nyumba ikawa ni moto. Badala watu usiku analala, wewe usiku ndo unaamka. Unaweka chakula uweze hata kula, hakishuki, utafikiri unakula dawa, kumbe unakula chakula. Ashakorofisha. Bali na kwa wewe unaona fadhali ukae nje kwenye vijiweni ni bora kuliko nyumbani, kwa sababu ukija nyumbani anaanza tena alifu b t f g m, taka hivi, taka hivi, taka hivi, taka wewe hulala tu, mimi taka hivi, wewe uamka taka hivi, mimi basi ataanza kukukamua kama ng'ombe anavyomkamua maziwa. Sina, utajua pa kutoa, unaona? Kwa nini kuniona wewe huna? Kwa hiyo ukapata mwanamke aliyokuwa mwema, basi wewe umepata riziki. Katika riziki ni kupata watoto wema. Ukapata watoto wema, watoto wa kusikiza, watoto wa kutii, watoto wafanya kazi, Sio ukapata watoto wakorofi, hataki kusoma, hataki kufanya kazi, wanakusumbua, wanakutesa. Badala ya kuwa wewe una vijana, kumbe una vijini nyumbani. Kuna wengine wana vijana, wengine na nini? Vijini, huwasawaza siku zote wao. Maana waleta shida muda shida hiyo. Akitoka kwa huyu ni huyu, muda shashikwa na polisi, muda shashikwa na mzee wa mtaa, muda shampiga mtu fulani, muda shaua mtu fulani, muda shamvamia mtu fulani, muda shaiba nyumba fulani, muda hajulikani uko wapi, muda ushaletwa msichana, nimemharibu msichana wangu huyo. Anakuletea balaa na barua zote za kupata wewe.
Habibi Mtume.
Badala wewe angalia maisha yako na angalia maisha ya mtoto wako sasa. Tena maisha ya uhalifu, si maisha mazuri, maisha ya uhalifu. Unapata mtoto muda anatumia mabanga, anatumia hivi, anatumia vitatu. Ukimpeleka shule hataki kwenda, ukimpeleka madrasa hataki kwenda, ukimpeleka shamba hataki kwenda, hata kwenda wapi? Anashinda hata ule ng'ombe mtoto wako sasa. Ukimpiga umechoka kumpiga wewe. Ukipiga umechoka kumpiga. Maana na yote utakosa mtoto kwa kumtosomesha dini, kutofundisha dini. Wewe mfundishi. Ndio Sayyidina Omar aliendewa na baba mmoja, ule baba akamwambia, Amiri Muuminin, mwanangu amenitandika fimbo, amenipiga fimbo kwa kweli. Ndio watoto vijini hao. Amempiga fimbo babake, fikiria. Sayyidina Omar anaambia mlete mtoto wako. Unaona afanya amenipiga fimbo. Nataka kuuliza swala, umemsomesha dini huyu? Umemsomesha Qur'ani? Anaambia sikuwahi kumsomesha Qur'ani wala kumpeleka madrasa. Umemsomesha nini? Umemfundisha nini? Akamwambia Amiri al-Mu'minin, huyu alipokuwa mkubwa nilimpa fimbo nikampa ng'ombe. Nikamwambia kachunge ng'ombe.
Mwana gharama kumpa mchungaji, basi afadhali mwanangu bure, usimlipe mshahara, nimempa mtoto wangu achunge. Ndo hapa Sheikh Isa akatwambia msomaji Qur'ani sipelekwe kwenye ng'ombe, akawa na lugha za ng'ombe zile. Kuna lugha, kuna na tabia pia za ng'ombe ziko. Mtu ana lugha za ng'ombe na tabia za ng'ombe. Kama huyo alikuwa na tabia za ng'ombe, huyu mtoto. Akauliza, umemfundisha nini mtoto wako? Akaambia, mtoto wangu umemfundisha kuchunga ng'ombe. Mchungaji mtoto. Akamsema Sayyidina Umar, akamwambia, basi mtoto wako hana makosa. Amenipiga fimbo ana makosa? Kama hana makosa, alikuona wewe katika wale ng'ombe akakutandika fimbo. Yaani alikuona wewe katika wale ng'ombe wake akakutandika, kosa lake liko wapi? Haya ndio matatizo. Mwingine akaenda kwa Sayyidina Umar, akamwambia Sayyidina Umar, mimi nimekuja mtoto wangu hanisikizi kabisa, anikhalifu, anitolea ujeuri, hanisikizi fidhuri kabisa. Sayyidina Umar akamwita yule mtoto akamwambia, mbona wewe unamkosea babako namna hii? Yule mtoto akamwambia, Amiri al-Mu'minina, huyu baba kabla sijamkosea yeye amenikosea mimi. Amekosea vipi? Akamwambia amenikosea mahali patatu. Sababu mimi kuwa simjeuri, simkubali, mimi namtolea jeuri, simsikizi, namtukana, yeye amenikosea mara tatu. Salama akamwambia, haya, amekosea vipi? Baba atakosea. Siku zote tufahamu baba hana makosa na mama na mwalimu, hata kama ana makosa kwako si makosa. Tupo ni watoto, le baba bwana ana makosa. Baba hana makosa, baba hakosi, wala mama hakosi, wala mwalimu hakosi, wewe ndio ukosao, wewe ndio. Kuna wengine ashasema mimi sikubali mpaka babangu anipigie magoti niombe msamaha. Babako akuombe wewe? Mpaka mama anaambia baba hakosi kabisa. Baba, mama, mwalimu hawana makosa, hata kama makosa. Akamwambia Amiri Muumini, huyu babangu amenikosea mara patatu. Haya, vipi? Akamwambia jambo la kwanza amenikosea kwa mamangu. Mamangu amekosea vipi? Akamwambia huyu babangu amekwenda kumuoa mwanamke majusia, mwanamke mwenye kuabudu moto. Yaani amemsilimisha. Jua siku kuna wengine wao wake kuwasilimisha, humsilimisha apate kumuoa. Sio muoa apate kumsilimisha, humsilimisha apate kuoa. Sio kwa sababu yule mwanamke ashike dini, ni kwa sababu amempenda tu. Na wengine bila mdhali kwa wasio kwa Waislamu, wako tele wamefunga ndoa na wasio kwa Waislamu, baba Muislamu, mama si Muislamu, au mama Muislamu, baba si Muislamu, sijui. Lakini sehemu kadha kadha sikia mtu ana mke wake ni Mkristo si Muislamu, ana mume wake si Mkristo. Sasa mimi swala nauliza, hawa waliozeshana wapi? Hawa waliozeshana kanisani ama msikitini? Maana mmoja Muislamu, mmoja si Muislamu, waliozeshana wapi? Kisha hiyo ndoa ilifuata sharti za Kiislamu ama sharti za Kiislamu? Kisha alofunga ndoa ni mwalimu, ni shekhe, ni kadhi ama ni padri? Nataka kujua katika hao ni shekhe, mwalimu, kadhi ama ni padri, ama ni popo huyo. Akaambia huyo ameoa, amekwenda kumwangalia mama majusi mwenye moto. Maana wewe utakuoa, nyinyi watoto mtakuoa, angalieni wanawake waliosoma dini, hatakusumbua. Ikiwa ni mzuri, ikiwa na hela, ikiwa na saa, madamu soma dini, basi mwanamke ni mzuri tu kwa kweli. Haya, la pili akaambia, la pili hakunisomesha Qur'ani, hakunisomesha dini huyo kabisa, hakunipeleka chuoni wala madrasa kusoma. Umar akamsikiza tu. Akaambia la tatu, akaambia la tatu ameita joni. Joni unajua ni ule mdudu maalumu, si kwetu tunamuita singirisha, sijui kwa anaitwa nini. Mdudu huyu anakuwa katika kizizi cha ng'ombe. Ye mwenyewe ananuka vibaya, lakini anachukua kile choo cha ng'ombe anakifanya kama mpira, doisha anazunguka nayo. Mnamuita nani? Tono. Tono, mwita tono. Haya, mtu fikiria mtoto wake mwita tono, hebu fikiria. Kama mtoto wako mwite paka, hata kwa atakuwa binadamu kweli? Watu wote nasikia mtu mwita mtoto wake tu shida. Hebu kweli atakuwa na raha kweli? Shida siku zote. Ati shida, wanaoita ati taabu. Atapata raha wapi leo mwita taabu? Mna taabu, hakuna raha tena hapo, taabu kwenda tu. Unaona mtoto wako mashaka, mashaka atamalizika nyumbani kwenu.
Mashaka, taabu, shida, eh? Basi tena na wengine uta majina utasikia mtoto kitunguu, hayo kitunguu mta mtu. Si kitunguu, ha? Watu wako majina kitunguu, nani, mbuzi wote. Akamwambia ameniita julu, hiyo tono hiyo mwenye usichati, hami mtakuwaje mzuri? Sayyidina Umar akamwambia, basi wewe baba umemfanya huyu mtoto akukhalifu kabla wewe hujakhalifiwa wewe. Yaani wewe ndio umeanza, walbadiu adlam, walbadiu sote ulioanza huwa ni makosa. Hata hapa tukumbuka Sheikh Bishayuka, tukumbuka mama mmoja alikuwa na mtoto mchanga, yule mama akaamua kutoka kwenda msibani, kwenda wapi, akamwatia yule baba yule mtoto, akamwambia mwangalie mtoto wangu. Mama wana kazi kubwa kulea watoto. Akamwatia yule baba, akamshika yule mtoto. Mtoto akalia, akambeba, alia, ni mahajuri kumpumbaza. Kwa bahati nzuri, sisi bahati mbaya, yule mtoto akaja akakojoa, akamkojolea yule baba, amevaa kanzu yake akamtia mikono. Yule baba alikasirika sana. Mama akasiriki ndio furaha. Hawa mama ikiwa mtoto akwenda chooni hakukojoa, basi wao wanadhiki. Mtoto wangu mgonjwa, kuja nipe dawa, nipe dawa ya tumbo, amsalishie. Ndio katika ubora wao na imani zao. Huyo alipokojolea yule baba hakufanya kitu. Alimweka yule mtoto katika kitanda, kisha akaanza yeye kumkojolea yule baba. Anamkojolea mtoto wake, fikiri. Yule mama akija amuona mtoto wake akojolewa chapa chapa, utafikiri ni mfereji wa juu ule. Amuza, mume wangu mambo gani unafanya? Akamwambia usiniulize bwana, aloanza yeye huyo mtoto. Aloanza yeye, mimi namaliza. Kwa kitu muhimu, tuko katika masala ya riziki. Ndio kamaona kama tulivyosema jana katika kumweleza Sayyidatina Khadija, Mtume alisemaje? Alisema inni ruziqtu hubbaha, mimi nimepewa riziki kumpenda. Yaani Mtume akajifakhirisha kule kumpenda Khadija ni riziki, na wewe kumpenda mke wako ni riziki, na wewe kupenda watoto wako ni riziki, na wewe kuipata riziki ni riziki. Na katika riziki Mwenyezi Mungu anakupa ni ilmu. Wewe ukipata ilmu pia ni riziki. Ukawa mwanachuoni, ukawa shekhe, ukawa imamu, ukawa khatibu, ujue ile ni riziki Mungu amekupa. Ilmu ni riziki. Unaweza ukasoma hata ukapindukia, lakini usijue chochote. Unaweza ukasoma kidogo, lakini Mungu akakujalia ukapata riziki, ikawa wewe ni mwanachuoni mkubwa. Kwa sababu nini? Ya ilmu umepata riziki. Na riziki ile ukapata shekhe aliyokuwa shekhe mchaji Mungu, aliyokuwa shekhe mwenye ilmu, aliyokuwa shekhe mlezi. Wajua kuna mashekhe wengine si walezi. Katika kusomesha si kusomesha tu, yatakana kulea wale watoto, uwape malezi ya dini, malezi ya swala, ya ibada, ya dua, ya tabia, wafundishe akhlaq. So wewe ni mwalimu, hutaki kujua watoto wanasoma vipi, wanalala vipi, wanakula vipi, wanafuatana vipi, wanaswali vipi. Mimi ingia madrasa tukasomesha akatoka tu. Watoto shughuli zao, lazima watoto wape tarbia, wape malezi. Wewe ni murabbi. Wale walimu zetu walikuwa ni murabbi. Na katika tarbia mwalimu kwa ni murabbi ni ule mwalimu kutomwogopa mtoto. Mtoto akikosa amwambie. Matatizo makubwa utaona walimu wengine waogopa wale watoto kwa sababu mtoto ni mjeuri, ama kwa sababu mtoto humfadhili, babake amfadhili. Au babake bwana uniletea gunia la mchele, gunia la mamtama, mimi nitamtukana vipi huyu la mahindi, basi mwache tu. Wako watu sampulio ukwambia bwana mimi huyu mtoto simfanyi kitu. Hata baba hata mama kuhusu mtoto wao, lazima ukimwona mtoto wako ana makosa umwambie, akubali akatae. Lakini mwanzo anamwogopa, unajua mtoto wangu mkali huyu, atanirukia mimi, atakuwa hivi, basi hapo ndo unaharibu nyumba. Lazima kuna kosa upate kifutio cha kufuta ile kosa, ile virus, mpaka ipate antivirus. Siku zote ukiandika, angalia yule mtoto mdogo huandika kwa kalamu ya pencil, kisha ile kalamu juu kuna raba. Kwa nini? Lakini mtu mzima haandiki kalamu hiyo, wewe unaandika kalamu ya wino tu, maana wewe si kukosa. Lakini mtoto anakosea, ile kalamu ndio mtoto, ile kalamu ndio maana akiandika afute, akiandika Afute. Ndio takana. Sio kama yule mmoja shekhe mkubwa, alitokea shekhe mkubwa akaonekana ufanya madhambi. Fanya madhambi makosa. Jamaa akamwambia wewe shekhe mzima unafanya madhambi. Akamwambia bana, msiniingilie, mimi nina raba yangu na kifuto changu na Mungu. Atia na raba yake, ajua na kufuta yale makosa yake. Kwa hiyo sitaki kuingiliwa katika makosa yangu. Kutokea mashekhe. Shekhe mmoja alikuwa na haswali. Watu waswali, mbona swali? Ah bwana, mimi si swali. Mimi naenda kuswali Maka. Atia wakati swali naenda kuswali Maka. Yeye uko Tanzania sio kuswali Maka, kufika vipi kule? Kwa hiyo ndio katika riski. Riski ni Mwenyezi Mungu, riski ziko mahali patatu. Ukipata mahali patatu ushapata riski mzuri wewe. Hili ndio namalizia. Ukapata almar'atu saliha waljaru salih walmarkabu alwasa. Basi wewe ukapata mwanamke mwema, ukaoa ukapata mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye subra, kwa sababu wake siku hizi wanawake siku hizi dini ni chache, subra ni chache, wataka ulimwengu, wataka dunia, muda utaona umeovertakiwa tu. Wewe mwanamke kumbe kama sikutaki tena, peleka kwa shehe niwache, sababu simpendi tu tena na wewe mpenda, sio utashikwa na wazimu tu hapo. Hata wakati mmoja wakati Mtume tokea matatizo, bwana mmoja akamshtakia Mtume sallallahu, mke wangu la yarudu yada lamisi, mke wangu harudishi mkono mwenye kumgusa, yani akiguswa na yote ufuata tu. Utafikiri ni ngamia yule, kiguswa ufuata tu, magamia ndio kufuata tu. Mtume akamwambia, mke wako anafanya mabaya sana, mwache, mpe talaka, siarudishi mkono huyo. Akasema sallallahu, anampenda. Sasa uje mshtaki nini anampenda? Naambia mwache, mimi nampenda. Mtume akamwambia basi haya, kaa naye, kubali sasa avutwe na ngamia, ishikwe na huyu maana ngamia. Hata panya pia akimvuta ngamia na kwenda panya. Ukimsafisha ngamia hakuna ngamia huko, ukishika ile kamba yake, yani akihisi ile kamba inavutwa atafuata tu. Lakini yule kipanya hata gramu afiki anavuta ngamia kilo 300 na inakubali mpaka tabu. Lakini shida inampata yule ngamia, panya akija nyumbani kwake sasa. Yule panya shakuingia na shavuta kamba ile ngamia, ashafika mpaka pale. Sasa yule ngamia ndio anapata shida, taingia vipi katika nyumba ya panya? Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Inshallah, barakallah. Hii ndio zawadi tuliyopewa na sherifu wetu Sherifu Jafar. Ni zawadi kubwa sana. Nashukuru sana waliokuwa wamechukua maneno haya, tujitahidi na sisi wengine tuchukue kwao. Ni maneno mazito, ni maneno, ni sukari kwetu, maana amegusa nyanja zote ambazo Mwenyezi Mungu inshallah ambariki kila kitu. Mimi Ustadh Idrisa sija mahali bado hii maiki haijakabidhi, ila tu nina ombi moja nimepewa. Kuna maulidi Humai ya Ustadh Khalifa. Sasa ameomba kupitia kikao hiki, basi wote tumuunge mkono Humai, tukamuunge mkono. Mimi nadhani ya Sharifu atakuwepo. Sharifu wao hakosekani pale, ndio uzuri wake. Sasa mkisikia Sharifu yupo, basi twendeni, ndio maana yake. Na Sharifu yuko, tumuombee Mungu tu, huu msafara wake anaye dini nao, Mungu ampeleke salama na amrudishe tuweze kukutana naye maulidini. Ndugu zangu, tuchukue sana maneno haya. Maneno haya ni adimu. Tarehe 8 nadhani itakuwa Jumaa ngapi? Jumatatu, yaumu lithnain, yaumu lithnain inshallah.